Tupo tupo tu.
Asante sana Shoman. Mtandao wangu ulikuwa dhaifu sana, nilikuwa nasikia na mara nyingine nakatika, lakini mjadala ulikuwa mzuri, hususan tumepata mchango mzuri kwa wataalamu wenyewe kina maprofesa na kama kawaida mchangiaji mkubwa wakili msomi Awadh. Mimi mchango wangu nilikuwa nataka kuingiza kwenye kitu kimoja ambacho Awadh alikizungumzia kilichosababisha violence ya Zanzibar kwenye chaguzi, na wale leo ambao wapo hawaoni funzo walilolipata wakati ule ambalo supposedly wao liliwakera, lakini sasa hivi wanafanyia watu katika chaguzi ambazo wao wanazisimamia. Tuanze na uchaguzi wa mwaka wa 57. Uchaguzi huo ndio ulikuwa uchaguzi wa mwanzo huo, na contestants walikuwa ni vikundi vya watu na vyama vilikuwa feeble, bado havijaingia katika umahiri wa kusimama mpaka kile chama kusimamisha candidates wake, na baadaye ilipokuwa imeendelea hadi ikafikia uchaguzi mkuu wa mwisho wa 63. Lakini mwaka wa 57 ilikuweko Afro Shirazi Union ambao walipata viti vitatu. Katika Shirazi Association walipata viti viwili. Tazama ile Afro Shirazi Union kabla haijawa Afro Shirazi Party ime disintegrate into two. Ilikuwa Afro Shirazi Union na Independence, watu waliotoka katika Shirazi Association lakini hawakutaka kuingia katika uchaguzi ule kama wao wana cover Afro Shirazi Union. Tunapoangalia kwa sasa, jambo ambalo linazungumziwa sana katika katiba na kudai haki za uchaguzi ni independent candidates. Independent candidates maana yake wanaweza wakatoka mtu katika Chama cha Mapinduzi akasimama akawa independent, au akatoka katika chama chochote kile kingine, Chadema au ACT, lakini akawa independent, au akanyanyuka hana chama chochote lakini akawa independent. Hizbu yani Zanzibar Nationalist Party ili amalgamate, hiyo ni miaka 3 baada ya Afro Shirazi 1954 kutangaza kwamba itakuwa Afro Shirazi. Wao hawakupata chochote, na kulikuwa na chama cha Muslim Association, kwa sababu zamani vikundi vya dini vile vile vilikuwa vikikubaliwa. Wao walitoa kiti kimoja. Kwa hivyo uchaguzi wote ulikuwa na viti 6 Unguja na Pemba. Haikuwa inatosha kabisa kufanya chochote zaidi, lakini hapo ndio ilikuwa LegCo inaanza kupunguza ule ukabila wa watu wanne wanne. Tumekwenda katika uchaguzi uliofuatia mwaka wa 61. Mwaka wa 61 ilikuwa tayari Afro Shirazi Party, alafu ikawa iko tayari Hizbu, halafu ikawa tayari ZPP. Wakati hivi vyama vinaanza kujiunda, babu aliandika kwamba walipokwenda katika PAFMECA 1959 kule Accra. Mi nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini vitu vingi navikumbuka wakati ule. Ilikuwa watu wanaimba kule halwa ya Ghana, huku Hizbu wanazungumza wakati wa kurudi halwa ya Ghana, na Afro Shirazi wakizungumza Bwana Karume karudi Ghana kavaa kofia mchana. Suala lilikuwa uhuru zuia, na uhuru zuia inapotokezea mara chungu nzima unakuwa mpenzi wa wakoloni. Nimesoma mimi The History of Genocide ya Rwanda. Wakoloni wa Kibelgiji wakati wote walikuwa wapenzi wao kindakindaki ni Watusi, na wakati huo Wahutu ni majority mpaka leo, sio? Lakini wao walikuwa wako chini kidogo, kwa sababu walikuwa underlings. Lakini walipoanza Watusi mwanzo ya miaka 50 kuanza kudai uhuru, Wabelgiji waligeuka wakawa ni favorably ni watu wa Wahutu mpaka 1959 kina Kayibanda Walipokuja wakachukua uhuru wa mwanzo na genocide ikaanza hapo hapo. Kwa hivyo 1961 uchaguzi uliotokezea mwanzo ulipokuwa wa January, kuna suala la kihistoria ukisoma, kwa sababu margins zilikuwa the same, viti vile vile walipata Afro Shirazi 10 na viti vile vile walikuja wakapata Hizbu 10 na wale walikuja wakapata viti vitatu. Kwa hivyo kulikuwa hakuna majority. Kihistoria, kitu kilichotokezea wakati ule ambacho kiko katika history sasa hivi kikasababisha historia ibadilike, ilikuwa ni kura moja tu katika jimbo la Chake Chake. Afro Shirazi ilishinda kwa kura moja dhidi ya Hizbu, kura moja tu, kura moja tu ikasababisha uchaguzi urudiwe tena Juni ile ya 61. Lakini Juni ya 61 walikuja waka German Dies wakaongeza jimbo la Mtambile kwa sababu wakaona sababu ambazo zilitumiwa ni kwamba angalau sasa hivi waweke pahala paweka suluhu kutoka katika 10 10, mmoja aweze kuongeza zaidi, na hiyo ni sababu moja ambayo ilikuja baadaye ikadetonate riots za 1961 na June elections mpaka wakaletwa KEA kutoka Kenya kuzuia lile fujo lililotokezea. Between 47 and 68 people died in electoral violence. That was in 1961. Na kwenda mbele zaidi sasa ikawa ile chuki za kisiasa zinaanza kujitwika, kwa sababu katika nchi ndogo ndogo hizi, hata ukichukua chaguzi za Ngazija, ukachukua chaguzi za Madagascar, ukachukua chaguzi za Jamaica, katika visiwa visiwa hivi, mara nyingi sana kunakuwa na electoral violence. Kule Haiti vijuzi kauawa yule rais wao. Na katika uchaguzi ule wa 1961 uliokuwa umefuata wakati wa June, naomba nikurudisheni nyuma kidogo kwenye mkutano wa Pafmeka ambapo babu aliandika, hofu ilikuwa ni ile segment ya Afro Shirazi kumegeka sasa, inaonekana dhahir sasa, kwa sababu ZPPP wengi walikuwa katika Afro Shirazi, lakini ule ukabila uliokuwemo ndani ya Afro Shirazi, ushindani uliokuwemo kwamba hawa ni Washirazi na asili yao ni Irani, hawana tofauti na sisi wa Afrika, lakini iko tofauti kwa sababu hawa ni wageni. Hayo mambo yalikuwa yakizungumzwa kule, isipokuwa ilibakisha na watu wengine ambao walikuwa more advanced and more progressive, waliyatupilia mbali ya mambo yaliyokuwa kule ndani. Hao ndio kuna Sheikh Thabit Kombo na wengine ambao walikuwa ni Washirazi katika muungano ule Afro Shirazi Union then. Lakini hoja ilikuwa ni kwamba wainasihi sasa Afro Shirazi iachane na lile suala la uhuru zuia. Afro Shirazi walisema uhuru zuia kwa sababu walikuwa wanaona kwamba mambo hayako fair yanayopendelewa against them, lakini vile vile ushawishi wa bara ulikuwepo. Kwa nini? Geopolitics za Afrika siku zote zilikuwa zinakwenda zina target kuona kwamba wale kule ni wazungu makaburu ya Afrika Kusini, na wale kule ni Waafrika weusi wa Afrika Kusini, wale kule wanaonea wale, na watu walikuwa wanataka kuvaa ile ile koti lilokuweko la kuona kwamba nahisi tukiziingiza katika namna yetu basi italeta watu kuungana zaidi katika haki zao. Lakini ukandamizaji unategemea baina ya nchi na nchi, isipokuwa kitu ambacho kilionekana ni vile kwamba kila wakati chama kinakuja, Waafrika watupu hawana mpinzani ndani, ikaitwa Tanganyika African National Union, Kenya African National Union, Zimbabwe African National Union. Kwa Zimbabwe ni tofauti, kwa sababu kwao ukandamizaji wa upo ulikuwepo. Ukisoma katika historia ya TANU, mwanzo ilikuwa ni chama cha kikabila kile.
Mpaka wale wamama ambao walizaa na kabila nyingine, hasa hasa Mashombe wale wa Kijerumani na wengine, wakakutana na watu waliokuwa na akili zaidi katika TANU kusema sasa watoto wetu sisi tuwafungulie chama chao. Utasoma Mohamed Said kaondoka hapa, lakini swala hilo aliwahi kuliaddress before na linajulikana. Sasa basi turudie tena kwenye uchaguzi ule ambao ulikuja ukaleta maafa wa 61. Uchaguzi ule uliokuja ukaleta maafa 61 ilikuwa tayari kura ni nyingi zaidi kwa upande wa Afro Shirazi, lakini viti ni kidogo. Na wakati ule vile vile viti viligawika katika viti vitatu ambayo ZPPP ilipata, kimoja wakaenda Afro Shirazi, nakumbuka ndio kiti cha sijui Athman Sharif nafikiri au Isa Sharif, na viwili vikaenda Hizbu, lakini hakuna aloweza kusquare kufanya above 50 ya coalition. Nataka kidogo niongeze hii habari ya coalition na namna gani watu wanazungumzia kuona, kwa sababu ni kweli ukitazama katika uchaguzi wa 63 Afro Shirazi walipata kura 10,000 zaidi, lakini ile ni mpango wa coalition. Coalition ukitazama katika uchaguzi uliopita hivi majuzi, Israeli ilibidi ichukue ikope viti viwili vya Palestina kwa sababu wamtoe Netanyahu. Uchaguzi ulikusha kwenda mara mbili na ilikuwa coalition haziungani zikatengeneza majority above 50%. Na kule vyama vya Arabu viko viwili, lakini yule aliyokuweko pale ambaye kaingia kupeleka viti kwa kina Naftali alifanya deal na chama ambacho kina ubavu wa nationalism, far right National Party Israel. Wa Palestina walitoa viti vyao viwili ili Naftali amwangushe huyu Netanyahu, na aliwaeleza wenziwe kwamba yeye kafanya makubaliano nao watampa about $16.5 billion kwa sababu ya kuondosha violence, kupata vifaa vya kutosha vya ulinzi vya polisi, kuondosha violence katika maeneo hayo Waarabu wanaokaa. Sasa basi tulipokuja katika uchaguzi wa 1963 yale yale yalitokea, na coalition ilipokwenda mbele ndio kitu kilichofanya kikaliliwa. Kwa hivyo mapinduzi yakatokezea. Mimi sitaki kuzungumza hapa habari ya mapinduzi kwa sababu mapinduzi yamezungumzwa vya kutosha kabisa na wataalamu wenyewe ambao waliweka vipimo. Nachotaka kuzungumza ni kwa nini chaguzi zile zilisababisha maafa ya mapinduzi ya 64, lakini chaguzi za siku hizi hivyo vitu vyote unavyoviona vimetokea kwa sababu majimbo yaliwahi kukatwa unnecessarily, hakuna sababu, population ni ndogo, wapiga kura pengine wa majimbo matano au majimbo sita ya Zanzibar pengine ni nusu jimbo ya Tanzania bara, lakini zaidi inakwenda kuwa Germanized, kufanya yale yale ambayo yalifanyika mara moja tu kwa jimbo la Mtambile na baadaye yakaja yakaleta maafa, ikawa ni kitu cha kawaida. Alafu tuchukue tena ili suala ambalo katika chaguzi za sasa kunakuwa na taradhi ya watu kupata matatizo, kuuawa, kubakwa, kufanywa kila kitu kilichokuwa sio cha kawaida. Kitu kimoja ambacho sasa hivi watawala waliokuwepo waanze kufikiri kitu gani kinaweza kikatokezea. Ukisoma kesi ya extremism ambayo inatokezea Msumbiji sasa hivi katika jimbo la Cabo Delgado kwenye kabila lile la Wamwani, vitu vingi vinafanana na watu kuonewa. Ukija ukitazama maeneo mengine ambayo sasa hivi nchi hazitawaliki, kwa mfano Afghanistan, ile ni nchi kubwa, lakini ukitazama vitu vinakuja vile vile kwamba ngoja sisi tuwafundishe hawa dini ya Kiislamu, lakini katika ubavu wa ukali, katika aya zinazotoka za ukali ambazo zishapozwa, lakini extremism kwa sababu ya kupigana na Warusi, na watu wanafundishwa kwamba wale Warusi ni wa communist. Kina Babrak Karmal Mwanzo wa Afghanistan mpaka Warusi wakapeleka jeshi na nchi za magharibi zikawapeleka kina Bin Laden kuanzisha the so-called Taliban. Taliban maanake ni wanafunzi, na ilikuwa pesa zimetoka Pakistan, zimetoka Marekani, zimetoka Saudi Arabia, zimetoka kwa mashirika ya kijasusi kila pahala, kila kijiji, kuwafundisha watu, watoto na vijana Quran, ambao Afghanistan wenyewe wakati wa amani walikuwa hawajui Quran na namna hiyo. Quran ile sasa hivi ikitumika pahala, ndio watu wanasema kwamba wale ni Ansar Sunna wa Jamaat, na ndio unavyoona sasa hivi wanatangaziwa kwamba hawa ndio extremism bulge ya upande wa Waislamu ambao wana itikadi kali za kushika silaha, iwe Syria, iwe Iraq, iwe Mozambique, iwe Burkina Faso, iwe Nigeria. Mimi ninachokiona ni kwamba sasa hivi twendeni katika sehemu nyingine kabisa ya kufuta historia iliyopita, kwa sababu historia ina tabia ya kujirudia, hasa kwenye violence. Kwa nini? Wengi wametoa maelezo hapa mambo yaliyopata na maafa yaliyopata wakati wa mapinduzi. Mimi sitaki ku add to it, watu wengi washazungumza, lakini unapokuja ukazungumza habari ya uchumi wa bluu na nchi iende na watu wanakubali reconciliation, and then when it comes to election period, wewe unapata ulevi wa madaraka, unaua wenzako, unafanya. Haitamalizikia hapo, haitamalizikia hapo, haitamalizikia hapo. It's just a question of time. Kwa hiyo mimi naomba kwamba katika historia ya mambo yote ya violence yanayohusu Zanzibar including the revolution yawe ni fundisho kwa watawala, na watawala katika vyombo vyao ambavyo wanavyo havifundishwi siasa iliyokuwa safi kama hivi mimi ninavyoelezea. Historia ya chaguzi zilizotokezea ni sawa sawa na kumchukua samaki ukamchemsha ukamtia sukari. Hujawahi kuona viungo vikichanganyika namna hiyo. Kwa tunakokwenda sasa hivi, watawala, watawaliwa, wakuu wa vyama waangalie umuhimu wa nchi kutulia, na nchi inapotulia ikatengeneza uchumi wake mzuri, watu wanapendana. Watu wakipendana, vitu chungu nzima vinaondoka. Segregation inaondoka, ubaguzi inaondoka, nativism inaondoka, tribalism inaondoka, racism inaondoka, party polarization inaondoka. Lazima sasa tuende kwenye scientific base, vikundi vinavyokusanyika mpaka vikatengeneza vyama vya siasa, halafu ni lazima kwamba uwe na chama ndio unatawala. Si pahala pabaya pa kuanzia. Pahala pazuri pa kuanzia ni kwamba atakayeshinda kwenye elections apewe, elections zenyewe zisiwe rigged, apewe. Na tukianza kwenye mfumo huo sasa hivi Zanzibar itakuwa nchi ya neema sana, kwa sababu watabadilishana madaraka. Hofu iliyokuweko ni kwamba vyama miaka chache iliyopita vikishindwa madaraka vinakufa, lakini mbona chama cha Malawi cha Banda kilifufuka kikawahi kushika madaraka? Sasa hivi hata KANU naambiwa kwamba inaanza kidogo kidogo kusuasua kuja juu. Kwa hivyo tuondoshe hofu, hatuwezi kuzungumza tena vile kwamba tumetawala kwa risasi, hatuwezi kushindwa kwa makaratasi. Ni ujinga uliokuwa mno. Mtu kama yule ingechukuliwa akafunguliwa mashtaka ya uchochezi. Mimi mchango wangu kwa usiku mkubwa huu ni huo tu, moderator. Asanteni sana.